Kufika kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 tutakuwa tumesha saini hii partnership framework ambayo ndani yake sasa kuna mazao ya mtama, shairi, zabibu na mahindi, mazao ambayo TBL inayatumia kutengeneza vinywaji vyao, bia na vinywaji vingine. Sasa tumefanya hivi kwa sababu miaka ya nyuma unakuta kampuni tuseme ya vinywaji inawaambia wakulima limeni, alafu wakulima wanalima, kampuni inaingia mitini. Sasa sisi hatutaki kurudi huko. Ndio maana tumejadili leo ni kikao cha pili, na kikao hiki tumekubaliana kwamba tuwe tuna partnership agreement ambayo itaelezea majukumu ya wizara, majukumu ya TBL, majukumu ya mkulima, na kama ni upande wa uzalishaji mbegu, taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI wapo, wakala wa mbegu nchini ASA wapo, benki ya kilimo wapo. Sasa hiyo partnership agreement itaelezea kila mmoja wajibu wake ni nini, na hata upande wa fedha benki ya kilimo na TBL wamekubali kwamba katika makubaliano haya mambo ambayo yanahusisha upande wa uzalishaji mbegu kwenda kwa mkulima na mambo ambayo yanahusisha mkulima kuzingatia kanuni za ubora wa zao ili likienda kwenye kutengeneza vinywaji liwe na viwango. Vyote hivyo tumejadili mikakati ya kupata fedha za kuwezesha hayo yaweze kufanyika. Hiki ni kikao cha pili tunakaa na TBL. Kikao cha kwanza tulikaa na technical team upande wa wizara na upande wa TBL, lakini leo hii CEO mkurugenzi wa TBL wa Tanzania na Uganda ambaye niko naye hapa, tumekutana yeye na timu yake na sisi watu wa wizara, tukaweka makubaliano sasa partnership framework ambayo ndani yake kutakuwa kuna mazao ya mahindi, zabibu, shairi na mtama. Katika hii partnership framework ambayo itasainiwa kati ya wizara na TBL, ndani yake kuna upande wa uzalishaji mbegu za haya mazao. TBL na Benki ya Kilimo ambao nao walikuwa kwenye mkutano tumewaalika. Hii partnership framework itaangalia ni namna gani tunasaidia wakala wa mbegu nchini ASA kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kuzalisha hizi aina za mbegu na kuzi multiply, yani kuzizalisha kwa wingi na kuzisambaza kwa wakulima, ili wakulima sasa wanaolima haya mazao waweze kuzalisha mzigo mkubwa ambao tutauza TBL pamoja na masoko mengine ambayo tunaendelea kuyatafuta. Na tumekubaliana kufika mwezi wa 4 katikati hii partnership framework tuisaini sasa twende kwenye utekelezaji. Na nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi wizara kwa kutambua changamoto za wakulima wetu. Wakulima mara nyingi unakuta mkulima anakopa benki, anaenda kulima lakini anashindwa kulipa mkopo kwa sababu amekosa soko la zao lake. Kwa hiyo changamoto kama hizo kupitia mikakati kama hii tutaweza kuzitatua kama Mheshimiwa Rais anavyotuelekeza, ili mkulima akilima awe na uhakika baada ya kuvuna zao lake anaenda kuliuza wapi. Na kufanya hivyo hata akienda kukopa benki ya kilimo, uhakika wa kulipa mkopo kwa benki ya kilimo ili benki ya kilimo ichukue mkopo hii mkopeshe mkulima mwingine utakuwepo, lakini hata mkulima huyu atalima na jitihada ya jasho lake itaweza kumsaidia na jitihada za serikali za kuwakwamua wakulima wetu kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo natumia nafasi kuwapongeza TBL na tumewapa ushirikiano, tunaahidi kuwapa ushirikiano. Na hili swala la zabibu, mchuzi, kodi kwenye mchuzi wa zabibu, TBL wamelalamika kwamba linachukua muda kwa wao kununua zabibu ya wakulima wetu, na sisi wizara tumehakikishia kwamba tutawasiliana na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha, maana sheria ilisharekebishwa ili wanadodoma wakulima wetu wa zabibu waweze kusupply zabibu, mchuzi wa zabibu yao kwa TBL ili TBL iweze kutengeneza vinywaji. Upande wa wakulima wetu wanakuwa wameshapata soko la uhakika wa zabibu, lakini malalamiko ambayo tumeyapata kutoka TBL kwamba Sheria hii bado haijaenda kwenye utekelezaji na wao wako tayari kununua zabibu yote ya wakulima wa zabibu hapa Dodoma. Kinachowakwamisha ni marekebisho ya hii sheria kutoenda kwenye utekelezaji. Sasa sisi Wizara ya Kilimo ambao ni wadau wa wakulima hapa nchini wakiwemo wakulima wa zabibu hapa Dodoma, tumewahakikishia kwamba tutawasiliana na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha kuhakikisha sheria hii inaenda kwenye utekelezaji